Juzi umekuja na vipande vya nyoka.
Ndio. Ndio.
Ulivitoa wapi?
Nilipewa na babu mmoja alikuja.
Ongeza tu sauti, umeshafunguliwa bwana.
Kuna babu mmoja alikuja ofisini kwangu.
Dukani.
Ndio. Mimi nikaongea kwamba hapa kila nikiweka hela matumizi ninayotumia sielewi. Na nikiangalia kwenye shelf hamna kitu.
Mzigo unapungua dukani, kwenye shelf hamna hela.
Kwenye drawer hamna hela. Kwenye shelf mzigo unapungua. Ndio akaja kuniletea kwamba hivi viweke kwenye kona, vingine vitakuletea wateja. Kwa maana pale ofisini nilikuwa nashinda asubuhi mpaka jioni, unaweza kupata 5,000, unaweza kupata 3,000, 5,000 unapata 10,000, unaondoka. Kwa hiyo nikasema hata wateja hamna. Akaniambia vingine vitakuletea wateja, pengine mtu mbaya anayekuja kuchukua hizo hela, mbaya mwenyewe atajionea mwenyewe kwamba kuna nyoka hapa, kwa hiyo hawezi akachukua.
Vipande vya nyoka. Hivi unaelewa vipande vya nyoka? Nyoka. Sio kwenye ndoto, live tumevichoma juzi vipande vya nyoka. Oh. Huyu ni mtu mmoja aliyeamua kuleta hivyo vipande vya nyoka vichomwe. Wangapi wana vipande vya miguu ya watu? Unajua kwenye duka la mtu kukiwa kuna kipande cha mguu unafanyaje? Wewe uko Itua, duka liko Nzovwe, unaweza kufunga safari kwenda kununua. Sababu kinachokuvuta ni yule mguu. Njoo. Njoo. Na Yesu una njoo. Utafika pale umeweka wigi, umeweka nini? Umeweka makeup, kumbe kakuweka mavi. Kama mtu anaweza kuishi na vipande vya nyoka dukani. Kwa hiyo baada ya kuona mambo hayaendi, ukaamua kwenda kuchukua, ukataka kuchukua hela za mikataba.
Niviweke konani. Alipotoka huyo nikaona bado mambo hayaendi, mimi nazidi kushuka. Maana nilikuwa na ofisi mbili, nikafunga ofisi ya kwanza nikaongezea dukani. Ndo akaja huyo mzee kunipatia hivyo vipisi vya nyoka. Naye mambo alikuwa haendi, nikamfuata huyo mganga kwamba ina maana kwamba umekula hela zangu tu. Mbona mambo yangu mimi haendi na ofisi nafunga?
Ndio.
Kama vipi nipatie hela za mkataba? Hapo sijajua mkataba ni mkataba wa aina gani. Bado naongea tu kwamba nipatie hela za mkataba. Akaniambia uje na shilingi 100,000. Mimi roho ikawa na sita.
Ngoja kwanza. Unakwenda.